Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na tunakiri kwamba umasikini sio nini, na ninaomba kila kiongozi wa Chadema bila kujali uwezo wake wa kiuchumi, rohoni mwake achukie umasikini, aupige vita umasikini. Mlimani City haitutoshi. Tungetamani kungekuwa na ukumbi mwingine wa maana na mpana na mzuri zaidi ya Mlimani City, lakini huu ndio top katika nchi yetu, na sisi tunabadana humu humu. Peoples. Au tumekosea jamani? Yaani ninyi hamstahili vitu vizuri? Hamstahili vitu vizuri? Chadema tutaendelea kuweka viwango, na imekuwa tabia yetu kuweka viwango. Tuna set records. Kwa hiyo wanachadema ni mkusanyiko mkubwa wenye wivu. Tuna wivu na chama chetu, na tuna haki na wajibu wa kuwa na wivu na malengo yetu. Tuna wivu kwa sababu chama hiki kimekusanya watu wengi wenye maumivu makubwa. Chama hiki kimefika hapa kilikofika leo. Kuna watu wamefungwa kwa ajili ya chama hiki. Kuna watu wamepata ulemavu shauri ya chama hiki. Kuna ndoa nyingi zimevunjika shauri ya chama chetu. Lakini yote haya tunayavumilia kwa sababu tuna ndoto kubwa kama chama. Tuna ndoto kubwa kama sehemu ya viongozi tunaopigania maendeleo ya kweli na uhuru wa kweli kwa nchi yetu. Hatutakubali yeyote akichezea chama chetu. Peoples, hatutakubali kiongozi yeyote wa ngazi yeyote avunje umoja wetu. Hatutakubaliana na kiongozi yeyote wa nje ya chama atuchafulie umoja wetu. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanaijadili Chadema kuliko wanavyojadili chama chao. Sasa wasije wakasema nafanya kampeni mapema. Sifanye kampeni, lakini nasema wanachadema wataamua hatima ya chama, sio nani atuamulie, sio CCM. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu tujenge chama hii kwenye mioyo yetu. Na ukiwa kiongozi wa Chadema ambaye unategemea uongozi wako ukunufaishe, ujue uko kwenye sehemu ambayo si sahihi. Tunatumika kwa sababu ya watoto wetu, tunatumika kwa sababu ya ndoto ya kesho iliyo bora kuliko jana. Peoples. Na wajibu huu, ndugu viongozi, lazima tumtangulize sana Mwenyezi Mungu mbele, kwani kwake yeye kila jambo linawezekana. Sisi binadamu ni dhaifu, tuna ukomo wa tunayoweza kuyafanya bila baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini tunavyokwenda kutekeleza wajibu wetu ya kuitafuta kesho iliyokuwa bora kuliko jana, tunahitaji kutafakari mambo mawili matatu. La kwanza, ni nini kinastahili kuchukua akili zetu zaidi? Kufikiria na kutafakari chuki na ubaya, kufikiria na kutafakari visasi, ama kutumia muda wetu vizuri kujipanga kimkakati namna bora ya kulishinda taifa hili. Hilo la kwanza. Lakini meona slogan yetu tunasema no hate, no fear. Tulilazimika kuja na slogan hii Baada ya watu wengi kufikiri kwamba tumeumizwa sana tutakuwa ni chama cha visasi, kwamba tumeumizwa sana tutakuwa ni chama cha watu waoga, tunawaambia hapana, no hate, kwamba sisi kama chama cha siasa visasi sio sera yetu. Sisi kama chama cha siasa chuki sio ajenda yetu. Sisi kama chama cha siasa tumejaa matumaini. Sisi kama chama cha siasa tuna ujasiri mkubwa wa kutembea kifua mbele. Sisi kama chama cha siasa tuna uwezo, tuna sababu na tuna nia ya dhahiri kabisa kwamba tutaibadilisha nchi hii sio kwa ubaya na chuki. Tutaibadilisha nchi hii kwa mapenzi mazuri kwa Watanzania wenzetu, tutawaunganisha Watanzania, tutajenga taifa lenye utengamano wa kutosha, tutajenga Tanzania bora ya kesho na kesho kutwa. Peoples, tunakubaliana wanachama? Tunaweza tukapoteza miaka mingi kuanza kulipiza visasi kwa sababu tumefanywa mambo mengi mabaya. Nilikwenda Mwanza na viongozi wenzangu, wajumbe wa kamati kuu. Baada ya kamati kuu ya chama chenu kufikiria kwa kina sana kwamba ni nini tukifanye kwa ajili ya bora ya yetu ya kesho, tukasema lazima tuweze kuuzidi ubaya. Tusikubali mioyo yetu kutawaliwa na chuki, wala tusikubali mioyo yetu kutawaliwa na hasira na visasi. Tunapotafuta madaraka na mamlaka ya kuiongoza nchi yetu, kusudio letu sio kuitenga Tanzania, ni kuwasaidia na kuwaunganisha Watanzania. Kwa hiyo tukasema lazima twende Mwanza tukaionyeshe dunia chama hiki sio chama cha visasi. Kama ni kuumizwa, ndugu zangu, mimi binafsi nimeumizwa kulikoni. Nimekaa gerezani na wengine wamekaa gerezani. Tuko mahakamani, na kwa taarifa yenu, hata kesho kutwa asubuhi, siku ya baraza kuu, tunaamkia kwanza mahakama ya Kisutu wote sisi. Amu sio na wasiwasi, tuko vizuri. Lakini tumesema mabaya yote tunayofanyiwa tusiyarejeshe kwa ubaya, ila yatumotivate kufanya kazi zaidi, kujipanga zaidi, kuijenga Chadema bora ili tupate bora kesho kuliko ilivyokuwa leo. Ndio tukasema wanachadema nchi nzima kuelekea uchaguzi mkuu tutatumia salamu zetu za kawaida, lakini tutaongezea kionjo cha no hate. No hate. Hii haina maana kwamba tukichokozwa tutakasirika. Haina maana hiyo. Msinielewe vibaya. Peoples, siwafundishi woga, siwafundishi visasi na chuki. Lakini haina maana kwamba tukichokozwa tutanuna tu na kupiga magoti. Hapana. Tutayangalia yajayo kwa funzo la yaliyopita. Sawa sawa. Lakini haimaanishi maadui zetu wafikirie kwamba sisi ni watu wa kuburuza. Tumekwenda Mwanza, nimetoa rai kwa rais kwamba bwana mkubwa, pamoja na yote, una wajibu wa kuliunganisha taifa hili. Maana niliona kila anayesimama anamtukuza rais. Mimi nikaangalia Mbowe, nikasema hii ngoma naipelekaje hii? Peoples. Bwana mkubwa, baba Mbowe naye njoo. Sasa hapa leo noma. Sasa bwana mkubwa nampongeza.
Wako wa kumpongeza, sio Mbowe. Lakini haina maana akifanya mazuri asipongezwe. Lakini katika maisha ya uongozi, uongozi wa watu, hata ufanye mengi mema kwa 100, usipoweza kusimamia haki za watu, usipoweza kusimamia haki za binadamu, usipoweza kupigania ustawi wa watu wako, maendeleo ya watu sio maendeleo ya vitu. Siwezi kumsifu rais kwa maendeleo ya vitu. Nitampongeza rais siku atasimama kuhakikisha kwamba nchi hii ina utawala bora, ina haki za binadamu, kuna maendeleo ya watu. People.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.